Anamwamini. Nataka unisomee kitabu cha Mathayo 28, unisomee mstari wa 19.
Inasema hivi katika Mathayo 28:19, basi enendeni mkawafanya mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Ya.
Amen.
Yesu ambaye tunaongea habari zake, ambaye tunaongea habari za ubatizo, baada ya yeye kuwa na wanafunzi miaka 3.5, anawariliza, anawaachilia na anawaambia enendeni ulimwenguni kote. Version nyingine inaanza kwa kusema enendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili, na atakayeamini atabatizwa, mtambatiza. Hivyo jambo la kwanza ni mpate neno kama vile leo tumekuwa tukiwahubiria, na baada ya kuwahubiria na kukubali injili hiyo, jambo ambalo linafuata ni kuingia katika ubatizo. Haleluya!
Amen.
Geukie jirani yako muulize, umebatizwa? Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama umebatizwa, lakini hii ni amri ya Yesu ya kwamba enendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili, na baada ya kuhubiri Injili atakayeamini na abatizwe. Haleluya!
Amen.
Afanye nini? Abatizwe. Kwa nini huyu mtu abatizwe? Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu alikuwa ametoka mbali. Iligharimu Yesu kutoka mbali ili aende katika ubatizo. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu nisomee kitabu cha Marko hiyo, nisomee 3 na unisomee mstari wake wa 9.
Inasema hivi, akawaambia wanafunzi wake ya kwamba chombo kidogo kikae karibu naye.
Marko.
Yes, Marko 3 mstari mdogo wa 9.
1:1-9, pole, 1:9.
Marko 1:9 inasema hivi. Biblia inasema ikawa siku zile Yesu alikuja kutoka Nazareti ya Galilaya akabatizwa na Yohana katika Yordani.
Yesu alitoka mbali. Nataka kusema.